Tarajia tena kuona kazi ya mikono yake Hanscana katika video anayoonekana Harmonize. Kwa muda mrefu sana tujaona video ambayo imeongozwa na Hanscana, video ya Harmonize, baada tu ya Hanscana kuanza kufanya kazi na Diamond Platnumz. Lakini sasa hivi inaonekana kwamba amerejea tena katika kufanya video, na awamu hii ni video ya collabo kati ya Otile Brown na Hanscana katika moja kati ya kazi ambazo zitapatikana katika EP yao ijayo itakayokuwa na nyimbo 5. Katika picha ambazo Otile Brown amezishare leo zinaonesha Hanscana ndiye ambaye ana direct video hii hapa, na hiyo inaashiria nini sasa? Ni sawa kwa Hanscana kufanya kazi na Harmonize tena, wakati huo huo akiendelea kufanya kazi na Diamond Platnumz, kwa sababu mara nyingi huwa hawaendi pamoja. Yani kwamba Hanscana akiwa anafanya na msanii mmoja kati ya Diamond na Harmonize, inabidi achague sehemu moja, na hii tumeiona kipindi ambacho Hanscana anafanya kazi zaidi na Harmonize, kipindi ambacho Kenny alikuwa kwa Diamond Platnumz, tuliona kwamba hakuwa anafanya kazi nyingine tena ya Diamond Platnumz. Lakini pia baada ya kuvunjika ukaribu wa Kenny na Diamond Platnumz, tukaona Diamond akimtumia tena Hanscana katika video zake. Lakini juzi tumeona video ya Unachezaje, tumeona director Ivan ndiye ambaye ameongoza video hiyo. Halafu tunaona sasa hivi hapa Hanscana akiongoza video ya Harmonize na Otile Brown. I hope hakuna tatizo lililotokea, kwa sababu ni wazi kabisa kwamba hawa madirector walishawahi kusema wenyewe kwamba wanakuwa katika wakati mgumu sana, kwa sababu ukifanya na huyu, huyu anachukia, inabidi ujiongeze. Mara nyingi sana imekuwa ikiwaweka maproducer, madirector, kama unafanya kazi na Diamond basi fanya kazi na Diamond, kama unafanya kazi na Harmonize fanya kazi na Harmonize, kama unafanya kazi na Alikiba kaa na Alikiba peke yake. So hiyo imekuwa ikiwaweka vibaya sana madirector pamoja na watayarishaji. Ingependeza kwamba director awe huru kufanya na yoyote, au sio? As long as ni kazi na deliver unachokihitaji, tumekubaliana, basi sidhani kama ni kitu kibaya kwa hawa madirector kufanya kazi na hawa watu ambao wana uhasama. Kwa hiyo nimeona kwamba Hanscana kaongoza hii video na nikahisi kwamba pengine amekuwa huru kufanya hivyo, au tena ndio hivyo mambo yashakuwa sio mambo, lakini naamini everything is okay. Basi tusubiri tuone kile ambacho Hanscana atakifanya katika video hii. Tunaisubiria kwa hamu sana, kwa sababu Otile Brown na Harmonize ni wasanii noma kabisa, na power alionayo wanavyoziunganisha nchi mbili, Kenya na Tanzania, bila shaka zitakuwa ni kazi zitakazofanya vizuri na kuwafurahisha mashabiki wa pande zote mbili, kwa maana ya Tanzania pamoja na Kenya na wapenzi wa muziki in general.